Bihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tupo katika ndani ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhajj, masiku ambayo ni masiku matukufu, ni masiku yenye fadhila kubwa sana na ni masiku yaliyokuwa bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, a'dhamul ayyami inda Allahi yaumun nahar, siku iliyokuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni siku ya kuchinja. A'dhamul ayyam, katika siku iliyokuwa bora inda Allahi, mbele ya Allah, yaumun nahari, siku ya kuchinja. Siku ile ya kuchinja ndiyo siku iliyokuwa bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na je, mtu atakayechinja siku hiyo atapata faida gani? Wale watakaochinja mnyama udhuhia watapata fadhila gani, thawabu gani? Tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuzungumzia faida ya kuchinja siku ya Eid al-Udhuhiya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, waruya, na imepokewa hadithi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomuuliza Allah akamwambia, ilahi, e Mola wangu, ma thawaba man dhaha min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni zipi thawabu za mtu atakayechinja siku ya Eid al-Udhuhiya katika umma wangu Muhammad. Mtume Muhammad anamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ni zipi fadhila na ni ipi faida atakayoipata mtu atakayechinja mnyama wa udhuhiya siku ya Eid? Allah subhanahu wa ta'ala, faqala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamjibu Muhammad akamwambia, innahu an yu'ta bikulli sha'ratin minha 10 hasanati. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, kwa kila unyoya mmoja wa yule mnyama unemchinja siku ya udhuhiya, basi mimi nitamlipa mema 10. Kwa kila unyoya mmoja mnyama udhuhiya ukichinja, yale manyoya yake ya mwili mzima, kwa kila unyoya mmoja Allah subhanahu wa ta'ala atakuandikia mema 10. Sasa mnyama mzima ana manyoya mangapi? Ana mabawa mangapi? Ana manyoya mangapi mnyama huyo? Hali ya kuwa kila unyoya mmoja katika ule mnyama, basi Allah atakulipa thawabu au Allah atakuandikia mema 10. Ukipiga hesabu mwili mzima wa mnyama una manyoya mangapi? Bila shaka hayawezi kuhesabika. Hizi ndo fadhila ambazo atazipata mtu atakayechinja mnyama wa udhuhiya. Lakini sio hilo tu, Allah akasema wayamha Allahu anhu 10 sayiati, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufutia madhambi 10 kwa kila unyoya mmoja katika mwili wa mnyama. Mnyama yule manyoya yake yote yale, kwa kila unyoya mmoja Allah atakufutia madhambi yako 10 na Allah atakuandikia mema yako 10. Lakini pia wayarfa Allahu lahu 10 darajatin, na Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua daraja 10. Kwa kama ukichinja mbuzi siku ya udhuhiya, ukichinja kondoo, ukichinja ng'ombe siku ya udhuhiya, ukichinja ngamia, basi kwa kila unyoya wake mmoja Allah atakuandikia mema 10, Allah atakufutia madhambi 10, na Allah atakupandisha daraja 10 kwa kila unyoya mmoja. Sasa ukipiga mwili mzima ule una manyoya mangapi? Manyoya ni mengi sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa utakapokuwa unafanya hivyo. Chinja mnyama udhuhiya siku ya Idi ili upate fadhila kama hizi inshallah, na Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote yaliyopita ukifanya hivi inshallah. Lakini pia napenda kutoa taarifa wale waliokuwa nchi ya mbali wanataka kuchinja mnyama lakini hawana mtu wa kuwachinjia au hawana mtu wa kuwasaidia au hawana mtu maskini wa kina kumpa, basi sisi tunapokea pesa na tunapokea wanyama hao. Ukihitaji kuchinjiwa, ukihitaji kuchinja mnyama na huna mbinu na huna njia, basi unaweza ukaniona mimi kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Unatuma pesa, tunakununulia mnyama udhuhia, tunakuchinjia, na pia sadaka ile tunaitoa kwa maskini na mafukara. Na ukichinja kwa ajili ya Allah siku ya udhuhia, fadhila zake ni hizo. Allah kwa kila unyoya mmoja atakusamehe madhambi yako, atakupandisha daraja 10, na pia Allah atakuendikia, Allah atakupa mema 10 kwa kila unyoya mmoja. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tusikose fadhila hizi siku ya Eid, watu wachinje na Mwenyezi Mungu atubariki insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.